Kuna hili suala la vyama.
Wanawake wetu wakikwambia chama ni kwamba wanachangiana.
Wanachangiana.
Ni hivyo yani.
Yani ni kimaanisha chama wanachangiana, na tulikuja tukachunguza
kwenye mtandao chafanyika vipi?
Chafanyika hivi. Si kuna watu wako Gulf kule kule Gulf,
wanawake wameenda Arabuni kwa sababu ya kwenda kutafuta pesa.
Sasa hawajuani, lakini kutatokea mmoja ni admini pale
hapo kwenye mtandao kama vile admin wa WhatsApp.
Naam. Na alafu mwisho ndio itakuwa kama ile ni central position kwamba yeye ndiye mhusika mkubwa na watarikuti watu
ndio
wanawake wasichana wenzi wao ndani ya mtandao Sheikh.
ndani ya mitandao,
Na wanaanza kuchanga pesa, washapatina numbers kwamba huyu number 1, number 2, number 3 mpaka mwisho. Utapata kwa maana kwa mimi nitakuwa number 10, mwingine number 12. Na kwa sababu mtu akiwa Gulf kidogo huwa pesa anazo, ana mshahara eh.
anapokea sababu ana mshahara,
Kile vile vyama vya kule mtu wako achezi, Ni wali kule kule, lakini vile shekhe uchangiana, alafu mwisho vikastol mahali
huna pesa wewe. vikasimama.
Mtu manake, kwa mfano kama contract yako imeisha shekhe, wajua akitoka kule na ni admini ama ye alikula alichangiwa tayari, utampata wapi tena shekhe kama mawasiliano hakuna, tayari atakuwa kuna wenzake amewafanya vibaya huyu, na utasikia wanalalamika kwamba mtu fulani ilikuwa yeye alichangiwa namba 8 ama namba 6, lakini yeye alafu akapotea.
hawezi kuchanga tena, hakuna
Alafu kuna watu pia hapa hapa nyumbani, kusema nyumbani bi maana kwamba hapa pa Mombasa, nchini Kenya, kuna watu ambao wanacheza vyama lakini pia hawajuani, wanategemea mitandao ya kijamii.
Sasa masala ya chama, acha kujuana, acha kwenye mitandao.
Naam,
Hapa hapa nyumbani wanawake hucheza na wakapelekana mbio.
Kweli, Hata
acha wanawake, hata wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mtu mfano yuko kwenye chama, utaruhusiwa kuchukua mkopo.
Naam.
Alafu halipi. Kama halipi, kuna mashirika ambayo kwamba yanajijua, yana mawakili na nini. Utaona yule mama anaanza kusakamwa, anafuatwa kila siku na maofisa, tupe kitanda kufidia yale uliyochukua.
Naam.
Kwa hivyo acha Gulf, hata hapa hapa wanashindwa kukulipa mpaka mwisho wanatoa rasilimali zao.
Lakini shehe, waweza kuwa kuona na nyumba saa hii saa 11 ama saa 2 asubuhi, saa 3 hujatoka pale nyumbani, uko na wageni
ukaona wageni, wanataka nini?
Wamekuja wanadai mkeo kwa sababu hajalipa deni shehe.
Allahu Akbar. Kwa hivyo wadaiwa kwenye chama.
Wadaiwa. Sasa kuwamuuliza mkeo, who are these people, hao wakina nani?
Kwambia watu wa chama.
Watu wa chama. Haya ilikuwa kwaje mke wangu hana malipo? Kwa sababu tayari wale wako pale milangoni, wakija wasimama mlangoni shekhe.
Naam.
Wakija wanasimama mlangoni. Sasa kama kuna mlango wa nyuma, basi utajua mwenyewe utakimbia huko. Lakini bwana anashangaa, wewe na mimi tunashangaa.
Kwa hivyo deni la kuangukia wewe.
Manake kumbe wewe amekuandika kama guarantor.
Okay. Na hujui.
Mna TV, mna nyumba, mna madifreezer.
Mpaka kitambulisho chako amechukua kapeleka.
Kila kitu shekhe, and you are not aware, na hujui. Na tuliambiwa katika sheria ya Kiislamu unapooa mke wewe uwe mlinzi
kabisa. Kwa hivyo pale lazima ulinde. Walipa deni usilolijua. Na ikiwa hakukwambia inamaanisha wewe yale matumizi utaona wakati mwingine yanavari.
Naam.
Mara unamwachia 1000, mara 2000, na ukija huzipati, yani wala hakuambii zimebakia.
Yani hapa hatuulizi, si
Yani hapa kuna siri kubwa ya kwamba pengine anazitumia kwenye chama na hujui.
Naam. Si ajabu hiyo sasa.
Maanake inaonyesha hivyo.
Si ajabu. Alafu zile pesa zake aweza kuwa pia amechangiwa mara tatu shekhe, Wala hujui.
wala hujui. Akifanya mradi sehemu kwamba huijui, kuna mara mbili, ima akusurprise mbeleni, kwa sababu sisi wanaume ni watu wa kutumia, ya kwamba matumizi yale yanayofuata ndio yanakukera zaidi.
Naam. Naam.
Ima aje akusurprise akwambie, Makoroma, mume wangu babake Abdalla, twende leo tukatembee.
Naam.
Mara ufike sehemu akwambia hii nyumba ni yetu.
Naam.
Unajua itakuwa ni furaha eh?
Naam.
Hiyo ni surprise. Lengine ni kwamba huyu mke aweza kuwa anajitayarisha na mambo ya kwao, yani kwenye nafsi yako kuna ile ya kwamba wakati wote inaweza hapa kuna maisha, maisha hayako hapa original.
Hapa kuna maisha
Kwa hivyo mimi lazima nitengeneze maisha ya baadaye kule nyumbani.